Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu nikukaribishe kwa moyo mkunjufu, ikiwa ni time nyingine nzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Sportleo, na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans, ambapo naambiwa jezi mpya Yanga zaibua shangwe, ambapo taarifa zinaeleza ya kwamba jezi mpya za klabu ya Yanga zimekuwa gumzo baada ya kuteka hisia za mashabiki wengi waliojitokeza katika makao makuu ya timu hiyo yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam. Jezi ya nyumbani imeonekana kuwa kivutio zaidi kwa mashabiki wao na kuweza kuibua shangwe kutokana na uzuri na ubora wake wakati zikitambulishwa rasmi kwa siku ya jana. Panazungumzia ile tarehe 11 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, mkurugenzi uwekezaji wa Yanga Mhandisi Hersi Said alisema kila mwaka wanatarajia kutengeneza jezi nzuri na bora zaidi. Alisema jezi za msimu zina ubora na zimetengenezwa kuendana na utamaduni wa Kitanzania kwa kufuatia rangi ambazo zipo katika bendera ya taifa, hivyo zinaendana na uhalisia wa timu ya wananchi. Nikinukuu taarifa inasema kwamba tumezindua jezi mbili ya nyumbani na ugenini, mbadala ya tatu tunatarajia kuiweka hewani hivi karibuni katika utengenezaji wa jezi za msimu huu, zinaendana na utamaduni wa Afrika hasa kwa kuzingatia nchi yetu ikiwemo rangi, alisema Engineer Hersi Said. Makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela amewataka radhi mashabiki wa klabu hiyo kwa kuweza kuchelewa kufika kwa jezi hizo na kushindwa kuzinduliwa kwa muda husika. Nikinukuu taarifa inasema kwamba tumechelewa kuzindua jezi kwa sababu ya kutokea kwa janga la corona, ukizingatia kuna mataifa mengi bado mipaka yao haijafunguliwa, ila sasa tayari tumezipata. Tunaomba mashabiki wanunue jezi halisia na kuachana na feki, alisema Mwakalebela. Kwa upande wa mkurugenzi wa SportPesa Tanzania ambao ni wadhamini wa klabu hiyo, Abasi Tarimba, amezitaka mamlaka ya vyombo vya usalama kuwachukulia hatua kali wanaotengeneza na kuuza jezi feki ambazo kwa siku ya jana zilielishwa rasmi na timu hiyo ya Young Africans kutokea pale maeneo ya Twiga na Jangwani. Na umemsikia engineer amesema kwamba jezi hizo zilichelewa kufika hapa nchini kutokana na maambukizi ya virusi vya corona, na kwa siku ya jana waliweza kuzitambulisha rasmi tayari kwa kuweza kuanza msimu mwingine mpya, msimu 2020 2021, ambapo mchezo wa kwanza ulikuwa dhidi ya Tanzania Prisons na mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1, na mchezo wa pili ni ule ambao unapigwa siku ya Jumapili ya tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, ambapo klabu ya Young Africans itakuwa ni kumenyana na klabu ya Mbeya City. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Sportleo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye style fulani hivi umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha unasikiliza, na kama hauja subscribe channel hii, kumbuka kuweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zina bofya alama cha kengele ili kwanza kupata zile stories zetu motomoto za kimchezo ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sportleo. Ulikuwa nami na oza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Sportleo. Bye bye.